Kwenye mkutano wao wa kilele nchini Japan, viongozi wakuu wa G7 wamekubaliana juu ya vikwazo kuidhoofisha Urusi kivita, siku chache tu kabla ya rais wa Ukraine Zelensky kuhudhuria mkutano huo binafsi. Viongozi wakuu wa mataifa ya G7 wamekubaliana Ijumaa juu ya vikwazo ambavyo wamesema vitainyima Urusi teknolojia ya G7, vifaa vya viwandani na huduma ambazo zinaisaidia kuendeleza vita vyake nchini Ukraine. Hatua hiyo ambazo zimetangazwa kwenye mkutano wa kilele unaofanyika mjini Hiroshima, Japan, zinahusisha vikwazo juu ya mauzo ya nje ya vifaa muhimu kwa Urusi katika uwanja wa vita pamoja na kuzilenga taasisi zinazoshutumiwa kuipatia Moscow vifaa vya kivita. Marekani na Uingereza zimetangaza vikwazo vipya dhidi ya Urusi mara tu baada ya viongozi kutoa kundi la mataifa makuu saba vya kiviwanda G7 kuanza mkutano wao wa kilele nchini Japan Ijumaa. London imesema inapanga kuzilenga almasi za Urusi huku vyombo kadhaa vya habari vikiripoti kuwa Washington inapanga kuzishughulikia taasisi zinazoisaidia Moscow kukwepa vikwazo vilivyopo. Kabla ya mkutano huo, wakuu wa mataifa ya serikali za G7 waliweka mashada ya maua kwenye kituo cha kumbukumbu ya bomu la atomiki lililodondoshwa dhidi ya mji wa Japan wa Hiroshima mwishoni mwa Vita Kuu vya Pili vya Dunia. Katika taarifa yao ya pamoja, wakati mkutano huo wa kilele ukiendelea, mataifa ya G7 yamesema yalikuwa yanaweka vikwazo zaidi na hatua kuongeza gharama kwa Urusi na wale wanaosaidia juhudi zake za kivita. Taarifa ya G7 imesema kundi hilo linajenga kwenye mafanikio ya juhudi zao kuhakikisha kwamba Urusi haiwezi tena kutumia upatikanaji wa nishati kama silaha dhidi yao na dhidi ya ulimwengu. Imesema amani nchini Ukraine haiwezi kupatikana bila uondoaji kamili na usio na masharti kwa vikwazo vya Urusi na zana za kijeshi. Viongozi hao wamesema walikuwa wanahusisha ahadi yao ya kutoa msaada wa kifedha, kiutu, kijeshi na kidiplomasia kwa Ukraine kwa kadri itakavyohitajika. Kundi la G7 kwa ujumla limeanza kukaza vikwazo vilivyopo dhidi ya Urusi na kutangaza udhibiti zaidi wa mauzo ya mabilioni ya dola ya almasi kutoka Urusi.